Hujambo na karibu. Alex Kimaiyo Kiprono na Emmanuel Kipkoech wameshtakiwa katika mahakama ya Nairobi kwa tuhuma za udukuzi wa akaunti ya benki na kuhamisha milioni 1.8. Taarifa za polisi zinaonyesha kuwa watuhumiwa walitumia mbinu za hali ya juu kudukua mifumo ya benki na kuhamisha pesa hizo kwa akaunti zao binafsi. Tukio hili linaangazia ongezeko la uhalifu wa mtandaoni unaolenga taasisi za kifedha nchini Kenya. Kwa mujibu wa maafisa wa uchunguzi, watuhumiwa walifanikisha uhalifu huo kupitia ujuzi wa kiteknolojia ambao unazidi kuwa changamoto kubwa kwa sekta ya kifedha. Polisi walifanikiwa kuwanasa baada ya uchunguzi wa kina uliohusisha idara za usalama wa mitandao. Watuhumiwa walifikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka ya udukuzi, wizi wa pesa na ulaghai wa kifedha. Uhalifu wa mtandaoni umeongezeka sana nchini Kenya kutokana na maendeleo ya teknolojia na ongezeko la matumizi ya huduma za kifedha za mtandao. Serikali na taasisi za kifedha zimeanza kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mifumo ya usalama wa mtandao na kuongeza adhabu kwa wahalifu wanaopatikana na hatia ya udukuzi. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Timu yetu imebobea katika ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa, bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. 0798 558 240 au 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors, tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Asanteni.